Wakorinto sura ya 7, Wakorinto wa kwanza. Hii ni sura inayoongelea mambo ya familia. Hiyo ni pointi ya kwanza, sawa? Mambo ya ndoa, namna watu wanatakiwa waishi kwenye ndoa, majukumu yao, ushauri wake binafsi kwenye mambo ya ndoa, sawa? Kwa hiyo hii ni sura ya mambo ya familia. Sasa njoo angalia hapa chini, kuna kitu alichoshauri kuanzia mstari wa 12. Biblia inasema, lakini watu wengine nawaambia mimi, wala si Bwana. Huu ni uzoefu wa Paulo wa kumjua Mungu. Kuna vitu ambavyo Paulo aliviongea kwa ufahamu wake, si dhambi, kwa sababu wala si makosa wala havina upungufu, kwa sababu alikuwa na hekima kubwa katika Mungu, alikuwa na uzoefu mkubwa katika Mungu. Alikuwa ni mtu anaweza akaangalia jambo lolote akajua hiki kiko hivi, hiki kiko hivi. Akitenda hivi huyu itakuwa dhambi, akitenda hivi itakuwa sawa. Sawa? Kwa hiyo Paulo anasema, lakini watu wengine nawaambia mimi, wala si Bwana. Lakini kwa kuwa na uzoefu katika Bwana, hii anashauri yeye kwa kanisa ya kwamba iwapo ndugu mmoja ama ana mke asiyeamini na mke huyo anakubali kukaa naye, asimwache. Na mwanamke ambaye ana mume asiyeamini na mume huyo anakubali kukaa naye, asimwache mumewe. Mstari unaofuata, kwa maana yule mume asiyeamini hutakaswa katika mkewe, na yule mke asiyeamini hutakaswa katika mumewe. Sasa ngoja nifafanue. Kwenye mambo ya ndoa alianza kuongelea hiki kipengele, akasema kuna watu ambao kwenye ndoa mume ana Yesu, mke hana, mke ana Yesu, mume hana. Yeye akaanza kushauri, akasema wasiachane. Kinachofanyika waendelee kuishi, kwa kuwa kuna kanuni kwenye masuala ya watoto kuzaliwa. Hii hapo chini, sawa? Kuna kanuni kwenye masuala ya watoto kuzaliwa yanayofanya yule asiyeamini kati yao wawili atakaswe na yule anayeamini. Ule utakaso haumfanyi huyu aende mbinguni. No. Ule utakaso ni kanuni kwa ajili ya watoto. Kwa sababu anasema kama isingekuwa hivyo watoto wenu wangekuwa si safi. Watoto wenu wangekuwa si safi. Kwa hiyo kuna wapagani na watu wasioamini, watoto wao ni wachafu. Jamani, sio mimi nasema, mimi nakuonyesha Biblia inachosema. Watoto wao ni wachafu. Na mbinguni Biblia inasema haviendi vinyonge wala vidhaifu. Sasa Biblia inasema mahali fulani Mungu atakuokoa wewe na watoto wako. Kwa kutumia ile kanuni ya Mungu kukuokoa wewe na watoto wako, huwa Mungu anawatakasa watoto kupitia wazazi. Na kama kuna mmoja ana Yesu mwingine hana, Mungu anamtumia yule aliye na Yesu ili kumtakasa mtoto. Tunaelewana? Mungu humtumia yule aliye na nani? Na Yesu ili kumtakasa, kwa sababu yule mwenye Yesu ana ahadi. Watoto wake wanatakiwa waokolewe kama yeye ana ahadi. Kwa hiyo Mungu ni mwaminifu kwenye neno lake, ameweka utakaso. Watoto wanazaliwa katika wazazi. Yaani mtoto ana uokovu wa kurithi. Lakini sio kwamba ndio umbatize kama wanavyobatiza wengine wale. Sio kwamba ndio sijui umbatize, no. Ana wokovu ule wa kwake binafsi wa utotoni wa mzazi. Sawa? Na anazaliwa ni mtakatifu. Ndio Biblia inasema basi bali sasa ni watakatifu. Bali watoto hao wanaozaliwa wanakuwa watakatifu.
Hiyo sentensi inajieleza yenyewe. Asiye mtakatifu ina maana hajatakaswa, anachozaa ni kichafu na mbinguni hakiendi. Usidanganywe. Dhambi yako wewe mzazi ina sehemu kubwa kwenye maisha ya watoto. Na kinachofuatia baada ya hapo, mtoto wako anazaliwa, wewe ni mtakatifu. Akishazaliwa, matendo yako na kumlea kwako, unamvisha nini? Unamvisha nini? Ndio maana lazima mwenyewe ujue maandiko yanachotaka kwa watoto wako. Kuna video utawekea watoto wako, kuna vyakula utawekea watoto wako, kuna maisha, kuna kutukana, kuna tabia utawafundisha watoto wako. Wewe mzazi ndio unaonaje si watoto? Ndio maana yake. Kwa kazi ya watoto kutakaswa ni ya mzazi. Wamezaliwa watakatifu, anayetakiwa adumu kuendelea kuwatakasa ni nani? Mzazi. Mzazi anatakiwa endelee kufanya mazoezi kila itwapo leo, kuwavisha watoto mavazi yatakayofanya wawe watakatifu, kuwalisha watoto vyakula vinavyofanya watakatifu, kuwafundisha watoto tabia zinazofanya wawe watakatifu, maneno yanayofanya watoto wawe watakatifu. Ni zoezi la mzazi. Kila akiamka, we, hicho sio cha watu wa Mungu, mtoto anabadilika. We, ile tabia sio watu wa Mungu, Biblia haijasema hivyo, mtoto anafanya vile. Kuna umri sasa mtoto anafika. Ule umri mtoto akifika ni umri ambao sasa yeye ndo anajisimamia mwenyewe, umri wa kujua mema na mabaya. Sawa? Ule ndio umri ambao mtoto anaanza kujisimamia mwenyewe, anayoyafanya ndio ya kwake. Lakini bado inategemea umri huo, hatakiwa awe kwenye himaya yako, hatakiwa awe kwenye himaya yako. Kwenye himaya yako avunje sheria, avunje nini? Sheria. Lakini kama yupo kwenye himaya yako, anatakiwa aishi kwa utaratibu wako, avae vile unavyosema wewe, ale vile unavyosema wewe, anywe vile unavyosema wewe, awepo nyumbani kwa utaratibu wako, kwa sheria zako. Hakuna uhuru, haupo. Anataka uhuru, aage, baba, mimi sasa nimeamua kuishi maisha yangu. Sawa? Anaondoka kwako akaishi huko anakujua yeye. Sawa sawa? Sasa huko anakoishi yeye anavyojua mwenyewe, afanye anayojua mwenyewe, huko atabeba mzigo wake mwenyewe. Kwa kuna wazazi ambao wenyewe wamesimama na Mungu vizuri, lakini wanaenda jehanamu. Vitu vidogo vidogo watoto wanabeba tabia za kuvaa huko nje za ajabu ajabu ambao sio za Biblia. Mzazi anachekacheka tu, hihi, anaangalia, umependeza. Mtoto anakuja huko sijui ana marafiki, ana misemo ambayo sio ya dunia, ana tabia sio za dunia. Mzazi anacheka. Utadaiwa hiyo damu. Naongea na watu wengi, kuna watu wao kwenye kamera. Wewe ulioko kwenye kamera naongea na wewe. Kila anayeruhusu uovu kwa watoto, kwa sababu yeye amewekwa kuwa kichwa cha watoto, sauti ya nani? Ya watoto. Mtoto ataenda jehanamu kwa kuasi kwake, lakini wewe umesimama kwenye wajibu wako. Ni sawa na kanuni ya mume na mke. Kuna vitu mwanaume anatakiwa aseme, hiki sikitaki, hiki sikitaki. Lakini kuna mwanamke ni mbishi, ana mapepo, ana kiburi, amefundishwa na dunia, mimi hapana. Mume anasema no, Biblia hii imesema wapi wewe mama? Wapi? Nionyeshe ambako unaruhusiwa kuwa na tabia hii. Wewe ni mawazo yako tu. Sawa. Hapo mume hatadaiwa hiyo nafsi kwa sababu kashasema. Sawa? Hatadaiwa. Wewe ukashika kiboko anze kumpiga mama. Ila kama baba umeshasema hiki kitu nyumbani kwangu no. Bwana Yesu asifiwe sana. La sivyo upendo ukiziba mpaka dhambi, Wakati Biblia inasema upendo huwa hauvumilii nini? Uovu. Ni kanuni ya upendo. Nenda kasome kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 13. Kanuni ya upendo inasema upendo, labda tusome mara moja tuone, ni hapo tu mbele kidogo. Korinto wa kwanza hiyo 13 kuanzia mstari wa 4. Upendo, hizi ni sifa za upendo. Ukiona mahali hakuna hiki kitu, huo sio upendo. Upendo huvumilia. Ukiona mtu sio mvumilivu kwenye mambo yoyote kwenye maisha, ana upendo. Upendo hufadhili. Upendo hugawa vitu na watu. Sawa eh? Ndio maana yake. Upendo hauhusudu. Tuendelee. Upendo hautakabari, haujivuni, haukosi kuwa na adabu. Adabu ni nini? Adabu sio kusalimia tu. Sawa eh? Kwa mfano sasa hivi kizazi hiki watu wengi hawana nini? Adabu. Kusalimia wanaweza wakasalimia, lakini hawana adabu. Adabu ni kuwa na staha na kuheshimu kila utaratibu ulioko. Ndio maana ya neno adabu. Kwa mfano kizazi hiki tumewekewa kuvaa. Kuvaa, aliyeweka kuvaa ni Mungu baada ya kuwa tumetenda dhambi. Sasa sikiliza, hauvai kwa ajili yako, unavaa kwa ajili ya jirani yako. Ndio kanuni ya kuvaa. Kwani mtu akiwa ndani anaweza kukaa uchi? Lakini ninaposema natoka nje naenda kuonana na mzee Mtenga, lazima nini nivae? Sio kwa ajili yangu, ni kwa ajili ya Mtenga. Kumheshimu Mtenga, asinione akaniona mimi ni mtu mbaya, asinione akaanza kunitafsiri, huyu mtu kachanganyikiwa, huyu mtu mbona kavaa hivi, huyu mtu anataka nimtamani, huyu mtu anataka yani. Kwa hiyo Biblia inavyosema upendo haukosi kuwa na adabu. Hata sasa hivi vitoto vyetu vingi na wadada wetu hawana adabu. Kwa nini? Mungu aliwastiri wanadamu kwa sababu walikuwa wanaona aibu. Biblia inasema walienda kujificha kwa sababu ya aibu. Sasa adabu ina maana ni kuficha nini? Aibu. Napovaa na hakikisha nimevaa nisiaibike wala nisikufanye wewe kujisikia hali fulani tofauti. Sawa eh? Kwa kuvaa, ndio maana nasema wachungaji wale waangalieni, au manabii wenu wale waangalieni, ambao wanafundisha watu kuvaa suruali, sijui vimini, sijui vinini, vitaiti. Sikiliza niwaambie, Mungu ndo alitengeneza nguo ili kuficha nini? Aibu. Na kuvaa hakukuwekwa kwa ajili ya mimi, kuvaa ni kwa ajili ya mtu mwingine. Lazima nivae kuhakikisha mwingine nimemheshimu. Sawa eh? Nimemtunzia nini? Adabu. Haya, tunaendelea. Tunaendelea kutafsiri neno moja. Hautafuti mambo yake. Na hii ndio inapeleka watu wengi jehanamu hii. Yaani mhubiri, unajua Yesu tulifika mahali akajitetea. Kuna mahali fulani alikuwa anaongea, akahisi watu wanakereka. Akasema, heri yule asiyekwazwa na mimi. Si mnakumbuka hiyo lugha eh? Heri yule asiyekwazwa. Kwa sababu sasa hivi hata sisi wahubiri, ili upendwe na watu, wafanyie watu wapate mambo yao. Sawa eh? Mambo yao. Vile vitu ambavyo wao wanavifurahia, dunia dunia ilivyokaa ndani yao, tabia tabia zilizoko ndani yao, uzisifie. Sawa eh? Uendane nao. Ndio sasa wanasema yule ni mhubiri. Sikiliza niwaambie, upendo wa Mungu utakutaka ndani yako ufe. Usiwe mtu unayetaka ya kwako, uwe mtu unayekubali ya wengine. Kwa mahali Biblia inakuelekeza hata kama hukutaka uende. Mchungaji anakuelekeza hata kama inakugharimu uende.
Ndio upendo unavyokuwa. Hauoni uchungu, hauhesabu mabaya, haufurahi udhalimu. Hii ndio nilikuwa naitafuta. Udhalimu. Udhalimu. Udhalimu ni ile mtu anatenda vitu nje ya utaratibu, anatenda uasi, anatenda makosa, lakini mtu unamchukulia tu, nitamjeruhi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akusaidie. Haviendi hivyo. Upendo ukifika mahali pa kuwa serious, unakuwaga serious. Yaani kama ni ugomvi na uwe, sitakushika shingo. Sawa? Sitakushika roba wala sitashika kiboko, lakini nitakwambia hapa umekosea na hii ni dhambi. Kama ni kunichukia, nichukie. Lakini upendo hauvumilii nini? Udhalimu. Kwa hiyo sasa wazazi au kwenye ndoa, watu tunavyoishi, watu tunavyobebana kwenye maisha, chunga sana usibebe udhalimu kwa kutumia neno upendo. Chunga sana usibebe udhalimu kwa kutumia neno upendo. Na wewe pia au mimi pia nina jukumu la kuwa na upendo ili niweze kusikiliza wengine wanavyonisema, wanavyonionya. Sawa eh? Yaani kuna ile nikiambiwa na kasirika. Kwa nini umeniambia? Mungu atusaidie. Jamani, mbingu sio nyumba ya babu yetu. Mbingu sio nyumba ya bibi. Huyu Mungu ambaye tunadhania ni wa neema, huyu Mungu ambaye tunadhania ni wa neema, sivyo tunavyomdhania. Ndiye Mungu ambaye aliokoa watu 8 tu, alafu wengine wote akawanywesha maji wakafa. 8 tu, 8 tu. Ndio Mungu ambaye nyewe mnatembea ni wa neema tu, atatusamea tu. Sikiliza, Mungu hachezi game. Ili akuokoe amegharimu maisha ya Yesu kufa msalabani. Unafikiri mchezo? Inafika mahali anaruhusu mtu afe msalabani ili apate kila sababu ya kumwambia shetani, achia watu wangu. Halafu wewe uliyempokea Yesu unatembea na Yesu, misemo ya sasa hivi sijui kishua, sijui nini, sijui kibisho, sijui nini, mbwembwe nyingi. Waimbaji wale wanaimba ujinga, upumbavu kwenye nyimbo zao, kiburi nini. Mbingu sio ya babu yako wala ya babu yangu. Na Yesu aliwahi kusema kabisa, akamaliza fitina. Aliwahi kusema, walimuuliza, kwa hiyo Yesu atakayeingia mbinguni ni wachache? Akasema ndio. Alimaliza mzizi wa fitina. Akasema kabisa, wanaenda mbinguni ni wachache, ila jehanamu, na Biblia imeipa sifa ya kuzimu, haishibi. Yaani yenyewe mpaka sasa hivi imeachama, inasema leta. Sio mimi nasema, ni Biblia inasema. Tuko pamoja? Sio mimi nasema, Biblia ndio inasema. Mbingu haijaachama kusema leta. Mbingu inachokitaka ni kimoja, watu waingie gharama yoyote ile, wahakikishe hata kama ni kwa kufa, wasimame na maagizo ya Mungu na utakatifu. Lakini jehanamu imeachama yenyewe, inachosema leta, bado nataka leta na wale wa kanisa lile, leta na wale wa Tanzania wale wenye kakiburi, leta tu, leta, na haishibi. Na Biblia imesema haitakuja kushiba. Ila mbingu, Biblia inasema wengi watajaribu kuingia, hawataweza. Sio mimi nasema. Wengi wataenda kanisani, wengine watahubiri, wengine wata nini, watashuhudia watu, lakini wataenda wapi? Jehanamu. Kwa kuwa imeandikwa wengi watajaribu kuingia lakini hawataweza. Sasa Mungu alipokuwa anaongea na mimi hicho, Kanifanya nikae chini, nikajua kumbe ile ni jukumu la kwangu, na nisipolifanya sawa sawa pia ninaweza nikaenda wapi? Jehanamu. Mungu ameagiza, enendeni ulimwenguni mote mkawafanye watu wote kuwa wanafunzi wangu, huku mkiwafundisha kuyashika na kuyatenda yale yote niliyowafundisha ninyi. Kwa hiyo, hiyo ni kazi yangu. Kuomba ni kumwambia Mungu nisaidie, nisaidie. Kuna idadi ya watu napaswa nifanye waende mbinguni, ipo. Ndio maana sitajirumia, nitafunga. Sitajirumia, nitaomba. Kwa sababu kwenda kumshuhudia mtu bila neema ya Mungu pia haisaidii. Nikwambie, wewe unaenda kumwambia njoo kwa Yesu, umefunga siku ngapi kwa ajili yake? Umefunga siku ngapi? Kwani Biblia imesemaje? Mwenye nguvu alindapo nyumba yake, vitu vyake huwa vinakuwa salama. Ukitaka kuvichukua, lazima wewe uwe na nguvu kuliko yeye, ukanyang'anye kila alichonacho mwenye nguvu. Sasa wewe kula tu, mimi nafanya ya kwangu. Sawa eh? Hii nawaambia ukweli, Mungu atakupeleka jehanamu kwa sababu mti usiozaa matunda hukatwa, ukaenda wapi? Ukatupwa motoni. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Narudia tena, kuna watu wanatumia ile sinaenda kanisani, sinatoaga na sadaka. Hiyo sio kazi ulioachiwa ya kutoa sadaka. Kazi ulioachiwa ni ya kufanya watu wote wa wanafunzi. Sadaka, sijui kuja kanisani, kwa sababu kuja kanisani kwanza ni kwa ajili ya faida yako. Mimi hapa ndo niko kazini, wewe hapo upo nikusaidie nawe ukafanye kazi yako. Unajua watu hawapendi ya mahubiri ya sasa hivi, wanapenda yale ya kizazi hiki cha pokea yule aliyekuloga afe. Afe wakati wewe mwenyewe miaka miwili iliyopita ulienda kwa mganga uloge, na wewe ufe kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Sasa tuelewane, kuna kazi ambayo unatakiwa ufanye. Ndio maana mimi niko hapa kukuhubiri ili hiyo kazi yako nao ukaifanye vizuri, na mimi ya kwangu nifanye vizuri. Wote tufanye kazi vizuri. Tukienda mbinguni tumekamilisha kila mtu kazi yake. Sawa sawa, eh? Hii ndio sababu Mzee Moses Kulola miaka zaidi ya 30, kama sikosei, na miaka zaidi ya 30, sawa eh? Kwa kila mwaka alikuwa anakula siku 60 tu. Miaka 30 na zaidi. Hapa tuna mabinti ambao wanajiona wameishi sana, lakini wana miaka 22. Wameishi sana, wengi 28. Wameishi sana, wana 29. Sasa yeye zaidi ya miaka 30 alikuwa anakula siku 60 tu. Hizi siku zilizobakia alikuwa ni mtu wa kufunga na kuomba. Mzee Moses Kulola maisha yake yote kulala kwake ilikuwa ni saa 11 asubuhi. Maisha yake yote. Kila ikifika saa 5, saa 6 anapiga magoti, anaomba saa 5 au ni saa 6, saa 7, saa 8, saa 9, saa 10. Saa 11 ndo anaenda kulala. Maisha yake yote. Wewe unaweza ukatafsiri, alikuwa na mzigo wa Injili. Alikuwa na mzigo wa Injili, eh? Alikuwa anafanya portion yake, kazi yake, amalize ya kwake. Kwa sababu mbinguni hutaenda kule useme kwa kuwa na degree wala kuwa afisa wala kuwa profesa. Mbinguni ulifanya nini kwa ajili ya ufalme wa Mungu? Ndio utajulikana na hiyo. Ng'ang'ana. Hii ni mbegu najaribu kuipanda moyoni mwako.
Hakikisha unamwambia Mungu, kwa sababu Paulo anasema kinachofanya niishi ni Kristo. Yaani kilichomshikilia yeye ilikuwa ni kazi ya nani? Ya Mungu. Ndio kilichokuwa kimemshikilia yeye. Hakuna kitu kingine. Kile kikisha anatakiwa afe. Wewe umeshikiliwa na nini? Lazima kila mtu ajue, jamani, mimi niseme ya kwangu. Niliona wakati niko Dar es Salaam mwaka 2019, niliona nikiwa niko kaskazini mwa nchi ya Tanzania. Ilikuwa saa 7 mchana, saa 7 saa 8, nimepiga magoti naomba, nimezama rohoni, nikachukuliwa kwenye maono, nikaona niko upande wa kaskazini mwa Tanzania, chini ya mlima mrefu kuliko milima yote. Ni wapi hapo? Kilimanjaro. Kwenye huo mlima nikaonekana nimekaa juu, sio chini, juu, juu. Na kule juu nilikokuwa nimekaa nikawa nakusanya watu wengi wanakuja kwangu, watu wengi, na nikafanikiwa kukusanya maelfu ya watu. Nikafanikiwa kukusanya maelfu ya watu. Na kanuni ya Biblia inasema nitakapovutwa mimi, nitakapopandishwa juu, nitawavuta wengi waje kwangu. Kwa hiyo kanuni ya mchungaji pia, yeye lazima akuwe kiroho, apande juu, halafu aanze kuwachomoa watu kwenye dunia iliyoharibika hii. Hapa nachopambana nacho mimi, siku na kufa niwe nimekamilisha idadi ya watu Mungu aliyokusudia. Na sio kukamilisha kuwa kanisani, ni hakikisha wanaenda wapi? Mbinguni. Na hao nao na wenyewe wana kazi yao. Ile nilionyeshwa mimi, lakini ndani ya hao mmoja mmoja naye ana kazi yake, naye anatakiwa akamilishe kazi yake ili aende wapi? Mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo hilo lilikuwa ni neno la Mungu la kunitia moyo juu ya swali langu, juu ya kiu yangu ambayo Roho Mtakatifu alikuwa ananitia moyo. Kiu yangu, Mungu, mbona sioni milango ikifunguka? Ninaendelea kuomba, kaskazini funguka, kusini funguka, mashariki funguka, achie idadi ambayo lazima niipeleke mbinguni. Hello? Kuzimu nayo inaita, leta wale, leta na wale. Kaa vizuri na Yesu, kaa kwa bidii na Yesu. Tuna ibada Jumanne, tuna ibada Alhamisi, tuna ibada Jumamosi na tuna ibada Jumapili. Na ibada zetu sio za kwanza kufarijiana tu. Utafarijiwa huko huko ndani, lakini na unatakiwa ujenge huko kiimani huko huko ndani. Sawa sawa, eh? Ili sio kanisa inayojengwa watu wamekaa tu, wamekariri sala ndefu, sijui nini. Hakuna. Watu wanatakiwa wafundishwe vita, kwa sababu bado tuko kwenye uwanja wa nini? Wa vita. Sio uwanja wa watu kudeka. Nyie ambao mnapenda penda vitu vya dunia, mkikaa mnawaza tu, nimeona gauni ile, nimeona suruali ile, na mimi nataka nivae suti ile. Sio maisha haya. Haya maisha ni ya kuwaza kazi tu tu. Yaani kile ukikaa, nimefanya nini kwa ajili ya Bwana? Ndio utakuwa na akili timamu. Hii sio dunia ya kuwaza kujenga. Tunachowaza kikubwa kazi yake ifanyike. Kazi ya nani? Yake ifanyike. Hata hizo nyumba ukijiuliza, hata kama ungekuwa na gorofa haina faida. Hakuna tunachotafuta. Hakuna tunachotafuta. Si Mungu, na mimi nina gorofa, na mimi nitembelee renji. Renji ya kupeleka wapi wakati nakufa? Nilichoweka mbinguni ndio nitakachokikuta. Hakuna zaidi ya hicho. Na nikushauri nikwambie lugha hii, hakuna ulichonacho ni chako. Hata huo mwili unaokuambia vaa nguo fulani, vaa nguo fulani, unapambana tu uvae sijui nini. Sikiliza, iko siku tutauvisha nguo moja wakati we huwezi tena kucontrol. Tutauweka kwenye jeneza, tutauchimbia kaburi, tutauweka. Iko siku. Ndio maana niwaambie, ridhika na maisha. Hao manabii wanaofanya kwanza.
Moyo tamaa.
Nyumba tu, kuwaza magari tu, ndio watu mnachoa mwe na makampuni. Mungu akikupa sawa. Na uzuri tukiwa katika Mungu, ukikua kiimani, Mungu anakupa vyote kama urithi. Ndio tajiri tulio nao, tunapewa na Mungu Baba kama urithi. Tuko pamoja eh? Ili tutumie kufanya kazi yake, sio kwa ajili ya starehe. Hapana. Kwa hiyo katika maisha yako wewe pambana na kimoja: Mungu nikamilishe kazi yangu. Ni mwanafunzi unasoma, soma huku unawaza Mungu nikamilishe kazi yako. Umeajiriwa, Mungu ninafanya kazi ili nikamilishe kazi yako. Watu wameajiriwa hata mafungu ya 10 hawatoi. Sijui hata kukiwa kuna kazi ya Mungu. Wakati najenga hapa nimeona vitu vingi sana. Vingi. Vingi. Sikuwa na uhitaji wa pesa ya mtu kiukweli, nilikuwa nahitaji pesa kwa Mungu. Ni sawa kabisa. Lakini kuna mtu anapita hapo, mpendwa Bwana, Bwana akubariki. Bwana anibariki. Huja hata kuinua tofali. Yaani unajua watu bwana, unafika mahali unaonea huruma tu. Kwa sababu kisa wanapambana na mambo yao. Tenga hata siku moja basi, nitaenda pale kwa mchungaji, nibebe hata tofali siku moja, nipige chepe hata siku moja, nifanye hata siku moja. Watu wanapambana na maisha yao. Wakipita hapa, mpendwa mchungaji, Bwana Yesu asifiwe, Mungu akubariki. Na ninabarikiwa. Ole wako wewe, kwa sababu unachofanya wewe, jenga nyumba za watoto, watabaki wanagombania mali, wewe umeoza. Kwani uongo? Halafu kule jehanamu uliko na kuzimu unachekwa tu. Utakuja kujua kwamba ulikuwa na akili au ulikuwa mjinga kuliko wote siku ukikata roho. Ndio utajua kwamba oh, yani kumbe mimi ni yani bora hata yule zuzu aliyelogwa. Kwa sababu utakuja ugundua duniani ulisumbuka, ulijichosha na hauna chochote. Hata kama duniani huku kwa kukuzika, juzi kwa kuna msiba huku maarufu sana, watu wamekula buffet, chai tu asubuhi, buffet, chai, buffet. Buffet. Lakini ukweli haenda kuoza. Haina ujanja hiyo. Buffet lakini kaoza. Buffet lakini kule aliko analia. Hamjasoma historia yule aliyeagiza Ibrahim angalau amtume Lazaro aje kuchapa injili ndugu zake, ambao wamewacha na wenyewe wanaendelea kutumia zile hela kuhonga na kufanya upumbavu duniani. Sikilizeni niwaambie, kila upandalo ndilo utakalovuna. Kama ni maskini, pambana hivyo hivyo katika umaskini wako, huku unamtumikia nani? Mungu. Kwa sababu kwanza ni kosa kibiblia madhabahu kulala bila mtu. Ndio maana uamsho hakuna. Makanisa ikiisha tu ibada wameloki mlango, mtaonana Jumatano. Nani kawaambia ni kanuni ya kanisa hiyo? Sio kanuni ya kanisa. Kanuni ya kanisa, kila siku lazima watu wawepo wapi? Kanisani. Ndio kanuni ya madhabahu. Biblia ilisema moto usizimike. Kila siku makuhani wawepo wapi? Na leo hii kuhani sio mchungaji. Kuhani ni watu wote wamwaminio Yesu. Kwa hiyo watu wote leo hakuna haja ya kuhamisha hivyo vyombo kupeleka kule ndani. Havitahama, vitakaa hapa hapa. Na kila siku lazima mtu awepo hapa. Wala mimi simwambii fulani njoo, sikwambii fulani njoo. Mimi nitakuwa na mke wangu twende. Mimi nalala naendelea kuomba kwa sababu kila siku nitakiwa moto wake wapi? Hapa. Niliwahi kwenda siku moja Mlimani City. Angalau Mlimani City wakati nikiwa Korea na kutembea kila kona kona za kule Korea. Kule ndo ambako hata tulipokuwa na baadhi ya watu ambao nimefanikiwa kwenda nao Korea. Tuliwahi kwenda kwenye supermarket unakuta kitanda kinauzwa milioni 30, 40 kitanda. Sawa eh? Tukaenda mahali tukakuta pete inauzwa milioni 600 za Tanzania. Pete moja. Ni pete ndogo sana. Inauzwa milioni mia ngapi? 600. Pete moja. Suti ukikatisha hivi unakuta suti ya milioni 60. Tukakuta saa ya milioni mia ngapi? Ilikuwa milioni 60 na ngapi? 60 na kadhaa ya Korea. Alafu ukigeuza inakuwa 100 na kadhaa. Saa Ya mkononi, saa. Saa ilikuwa 80 na ngapi? 89 bwana. Milioni 89. Sawa na milioni 160 za Tanzania. Saa ya kuvaa mkononi. Sawa sawa, eh? Tuko pamoja, eh? Vitanda vya kulala hivyo. Sasa sikiliza nikwambie. Wewe vaa saa ya milioni 600, pete sijui lalia kitanda cha milioni 100, lakini iko siku utalala kwenye udongo na funza ndio atakao kula. Ndio maana leo hii makanisa yanatakiwa yajengwe makanisa yanatakiwa yajengwe kitajiri. Watu wanatoa pesa zao ziende wapi? Kanisani. Kanisani. Lakini ushauri wangu, hakikisha wewe mchungaji ni mchungaji, sio awe tapeli. Mnapeleka kanisani pesa, yeye anajenga magorofa yake. Mnapeleka kanisani fedha, yatima wapo kanisani hapo hawasomeshwi, wajane wapo hata hawasaidiwi, injili haihubiriwi, hahubiri mitandaoni, hafanyi vitu vikubwa kwenye huduma. Usipeleke pesa yako. Tafuta mtu mwenye mzigo na kazi ya Mungu, wekeza pesa yako kwenye ufalme wa nani? Wa Mungu. Lalia kakitanda kako kwako uliko nako. Sawa? Sikiliza. Tukilala usingizi, aliyelala chini mahali tu palipowekwa mkeka hapati baridi ya kutoka kwenye floor. Na aliyelala kwenye kochi na aliyelala kwenye kitanda cha milioni 600, tofauti yao waga ni nini? Hamnaga. Tukishasinzia wote tumesinzia. Haya mengine ni kiburi na uongo wa dunia. Hakunaga tofauti, haipo. Ndio maana mimi Korea kule nimetembea mara nyingi, nyumba nyingi. Huwezi ukakuta kule kitanda, hata kitanda ukikikuta ni kile kitanda cha boksi. Kwa sababu hata hicho kitanda nimekwambia cha milioni kadhaa ni cha boksi. Juu hamna godoro. Ukibonyeza hivi pagumu kama hapa napopiga. Lakini kinauzwa milioni mingapi? 100 kadhaa. Sawa sawa, eh? Ukibonyeza kinalia hivi. Lakini kwa sababu wanajua kuna wenye kiburi ambao wao maisha yao wameamua kuwa wapumbavu milele na waangamie, wanawatengenezea vitanda. Jamani, angalia kiburi kisiendeshe maisha yako. Angalia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Yatosha kukushauri hivyo. Mbinguni sio nyumbani kwa bibi yako wala kwa babu yako. Mbinguni wanaenda walio, sijui niweke maneno gani, lakini utafutwa machozi ni ishara ya kwamba si rahisi kukanyaga. Utafutwa machozi ni ishara ya kwamba si rahisi kukanyaga. Ulivumilia miba na nini na ulitenda kila kitu sahihi. Sifa za watu wanaoenda mbinguni kwanza ni waliokufa, waliokufa. Sio wao wanaishi, anaishi Kristo. Ukikutana nao ni kama mazuzu fulani. Hawana business za dunia, hawana tabia za watu wa dunia. Wao business yao ni moja, wamlingane Mungu, wamfananie Mungu, wawe watakatifu, hata kama ni kwa kuchinjwa, chinja, wafe, lakini mbinguni waende, waingie. Yatosha leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuombe. Bwana Yesu, tunakushukuru, neema yako ni ya pekee. Umetukusanya na tumejifundisha neno lako na tulikuwa na kipindi cha maombi. E Bwana, jina lako libarikiwe na litukuzwe. Asante kwa wale ambao umewakusanya ukaweka pamoja nasi, na wageni ambao umetuletea leo, na wengine ambao utaendelea kuwaleta. Tunakushukuru. Kazi yako hii ni ya kulijenga kanisa la siku za mwisho, kanisa ambalo halitakuwa na mawaa, kanisa takatifu katikati ya injili ya upotevu ambayo watu wanaipenda kwa sababu ya mioyo yao iliyopotoka. Wanapenda kusifiwa wakati hawana jambo jema la kusifiwa. Wanapendwa kuitwa wema wakati ni waovu. Wanapenda kutokemewa wakati wanastahili kukemewa. E Mungu, katika udanganyifu huo tusaidie tulijenge kanisa lako hili, na watu waipende injili ile ya kweli ambayo wewe ulihubiri, ikafika mahali ukafukuzwa mahali, Yesu Kristo. Maana ilifika mahali ukafokea, ukawakemea Mafarisayo, ukanena waziwazi, haukuficha mambo yao, ukawaambia uovu wao.
Na ikafika mahali wakuwa na kufukuza, wakaweka na mbinu za kukua. Lakini wahubiri wa leo wanasifiwa kila mtaa, wanatukuzwa kila mtaa. Na ishara pekee uliyoiacha duniani juu ya utumishi wako, ulisema dunia itawachukia kwa kuwa ilinichukia mimi na ninyi itawachukia. Lakini leo hii ile ni ishara ya kuonyesha kwamba wao sio wa Mungu, kwa sababu wanatukuzwa na kila mtu, wanapendwa na kila mtu, wanasifiwa na kila mtu. Bwana Yesu, sisi tuko hapa, dunia itatuchukia. Tupe neema ya kusimama katika kusudi lako, upande wako, kwa jina la Yesu. Na uokoe watu ambao watakuwa tayari kurithi uzima milele, ambao Mungu hujaweka kuwa rahisi, hujaweka kuwa rahisi, hujaweka kuwa rahisi. Maana umeweka utukufu utakaofunuliwa, neema itakayofunuliwa, sabato itakayokuwako, mapumziko ya milele, furaha ya milele, katika jina la Yesu Kristo. Kanisa hili lijengwe kwenye misingi hiyo, misingi ya neno lako lisilogushiwa, neno lako lisilogushiwa, kwa jina la Yesu. Mtu amekuchagua wewe, na amue kuacha dunia, na amue kuacha tabia mbaya, na amue kuacha kiburi, na amue kuacha uovu, na amue kuacha starehe, katika jina la Yesu Kristo. Tunakuomba neema yako itakayofunuliwa na kuwapeleka watu wote mbinguni. Maombi yetu ni kwamba kuzimu isiendelee kumeza watu, bali ufalme wako ufanikiwe kuendelea kujibebea maelfu ya watu. Baada ya leo hii, ni kwa utukufu wa jina lako tunaendelea kujitakasa na kudumu kujiosha katika jina la Yesu Kristo. Amen.